Rahisi. Wewe utashangaa tu. Siku moja unaona tu mtu anakupigia simu miaka 10 mlikuwa mnawasiliana, ama miaka 5. Mtu ambaye yuko jamani. Halafu juzi tu jamani nilikuwa nakuwaza, kumbe tena unamsingizia na roho, kumbe ni roho wa Mungu bwana. Na leo mmenikumbuka. Kumbe mapepo wako kazini. Ukijakaa sawa sawa. Vipi? Uko wapi? Wewe uko wapi? Nakuja da siku moja bwana, nitakuja nitakutafuta. Haya, akija huyo mende amekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi nafundisha lakini ndio uhalisia. Hayo ndio yanatendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuielewa lugha ya rohoni, hawa walishindwa wakaachana na Yesu. Na sisi tusipoweza kuielewa tutaachana naye. Na mtu anayeelewa lugha ya rohoni ni yule anayekaa ndani, ambaye ni mtu wa ndani. Anasema kama vile baba aliye hai. Sorry, kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kama mimi, atakuwa hai kwa mimi, atakuwa hai kwa mimi. Yaani utakuwa hai ndani yake, kwa sababu uhai utakao kuwa nao unatokana na yeye. Haleluya. Anasema hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema kutoka katika sinagogi. Alikuwa akifundisha, alipokuwa akifundisha huko Kapernaum. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Ina maana kwamba ufahamu wao uligonga ukuta, hawakuweza kuelewa ile lugha. Ndio wakasema hapana, haya maneno ni magumu. Kwamba Yesu amekazana anafundisha anafundisha, kumbe watu ndio hawaelewi kabisa. Na hata leo hii hapa kuweza kuelewa mafundisho ya rohoni lazima umekaa vizuri rohoni. Wewe teleza kidogo tu urudi nyuma, hauwezi nielewa hata nikifundisha hapa. Unaweza ukasimama hata kuuliza swali la kupinga neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu uko upande wa pili kama hawa sasa. Wanasema neno ni gumu, hawezi kuelewa na hawajui ni namna gani ya kuweza kulibeba. Akasema Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo. Akawaambia, je, neno hili limewakwaza? Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuweko kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Sasa ndio anafafanulia kwamba nyinyi kwa sababu mtu wa rohoni hayupo, amekufa, ndio maana hamwezi kuelewa. Mko mwilini, na mwilini hakuna mwili hauwezi kuelewa mambo ya mbinguni, maana mwili hata siku moja hauendi mbinguni, unaishia hapa hapa kwenye udongo. Kwa hiyo mwili mambo yake ni ya hapa hapa. Kwa hiyo unapoona kwamba wewe unajishughulisha sana na mambo ya hapa, na mawazo yako na mambo yako na maamuzi yako na kila kitu chako ni mambo ya hapa duniani, jamani, wewe ufahamu tu kabisa kwamba kipindi hicho hauna safari. Na maana kwamba uanze kutengeneza mazingira ya kurudi rohoni ili uweze kuiona safari, kwa sababu mwendo wako utauona wakati yule mtu wa rohoni yuko hai anatembea. Lakini kama yule mtu wa rohoni hayupo, bado unapita pita hapa na mambo ya ajabu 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 ajabu, unaweza ukashangaa siku ya siku, kwa sababu hakuna anayejua anaondoka lini, ukajikuta umekatika hapa duniani ukiwa katika hali ya namna hii na ukaenda kusikostahili. Kwa hiyo neema Mungu itoshe. Ndio Yesu anawafafanulia hapa, sema lakini kuna wengine miongoni mwao wasioamini, kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakaye msaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba. Sasa hilo ndio neno ambalo akawaambia kwamba mpaka wamejaliwa na Baba. Anajaliwaje na Baba? Kwa sababu sasa yule mtu wa rohoni katika ule uhai wake ulioko ndio anakuwa amekuwa connected na Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika Yohana sura ile ya 14 mstari wa 23. Ukiniamini Baba yangu atakupenda. Sasa ndio hapo kwamba yeye sasa kwa sababu anakupenda sasa atakujalia kuingia. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu umemwamini Yesu. Sasa hawa wameshindwa kumwamini, Baba hawezi kuwajalia. Wewe umekaa umeokoka unashindwa kuamini.
Huwezi kujaliwa kuingia mbinguni, kwa sababu ni kule kuamini kwako ndio kunamfanya Baba anakuja kukaa ndani yako. Anapokaa ndani yako, yani anakupenda, akisha kupenda anakuja kukaa ndani yako. Ndio sasa unaanza kutembea. Yule mtu wa rohoni anatembea. Anatembea katika njia za rohoni, anatembea katika njia ambazo anaongozwa, na hawezi kuwa mbishi. Ukijiona una ubishi, ukaidi, hayo tulishajifunza, hata sitaki kusema kwa kutoa maelezo. Ujeuri, ubishi, ukaidi, kiburi. Baba hakai kwenye hizo, kwa sababu hicho ndicho kilichomtoa shetani pale juu kwenye mamlaka. Iweje Mungu ashindwe kukaa na shetani na Lusiferi kwa sababu ya hivyo vitu, alafu aje akakae na wewe katika hivyo vitu? Si basi Lusiferi arudi kwenye nafasi yake, si ndio? Na kwa sababu yeye hawezi kuondoka kuwa Mungu, lazima abakie kuwa Mungu. Kwa maana hiyo ni kwamba nitaenda mimi jehanamu kwa haki zangu zote za ukiburi wangu na ujeuri wangu na ukaidi wangu na mambo mengine yote. Kwa hiyo ule ukaidi ndio huo ambao nalisikia neno nashindwa kuliamini kwa sababu niko mwilini, mwili una reject, unakataa. Kwa hiyo mwili unapokataa, mtu wa ndani rohoni anahesabiwa kuwa mkaidi, kwa sababu hawezi, akitaka kulipokea hawezi, kwa sababu mwili umesimama juu yake. Kwa hiyo anaposhindwa pale anabaki basi amesinyaa, hawezi, hana maamuzi ya kufanya kitu chochote. Na baba mtu huyo atampenda kweli? Hawezi kumpenda. Hata wachana na Mungu Baba, hata mzazi, hata mimi ni mzazi. Mimi mtoto akiwa namna hiyo, historia huwa inageuka na kubadilika, namna gani ya kuzungumza naye, namna gani ya atabakia kuwa mtoto wangu. Kama hivi ninavyosema, nimemzaa, sawa, ametoka kwangu. Na baba utabakia kuwa kiumbe ambaye ulizaliwa na yeye, lakini sio katika nafasi ya kuwa mwana. Amen. Kwa hiyo tunaona hapa Yesu Kristo aliwapa ule ukweli kwamba nyinyi mkitaka kuona ufalme wa mbingu lazima mpate kibali cha kujaliwa na Baba, na ili mpate kibali cha kujaliwa na Baba lazima muyaelewe haya ninayoyasema, na ili muweze kuyaelewa lazima mumruhusu mtu wa rohoni aweze kuwa hai, na huyo mtu wa rohoni anakuwa hai kupitia ushirika wake na Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe, ambaye unakuwa renewed kila wakati, kila wakati, kila wakati kupitia meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwamba utakuwa unakumbuka yale mauti yake kama alivyosema Paulo, unakumbuka yale mauti yake, na ukikumbuka yale mauti yake unaona kwamba Yesu hakustahili kufa, lakini alikufa kwa ajili yangu. Kwa hiyo kwa nini mimi niendelee kumsaliti yeye zaidi? Unasema hapana. Sasa upendo ule ambao utakao kuwa nao kwake, kwa kile ambacho alichokutendea, kwanza hautataka kumtenda dhambi, hautataka kumkosea, na utamheshimu na utataka kuyafanya yaliyo mapenzi yake. Kwa hiyo pale ni ushirika huo. Amina. Ushirika sio kwamba ukapiga makelele sana, uombe sana. Ushirika unajengwa na ule ukaribu ambao utakuwa nao. Neema ya Mungu ikitosha tukifika hapo sawa, lakini sioni kama tunafika. Maana nataka nimalizie tu sasa kutokana na muda. Kwa hiyo tunaona kwamba somo hili ambalo Yesu Kristo aliendelea kulifundisha kwa kutaka kutujulisha kwamba faida za kula mwili wake na kunywa damu yake ni somo ambalo linahitaji mtu aingie rohoni ili aweze kulielewa. Na kama tulivyoona hapa, watu wengi waliona, utasoma mwenyewe nyumbani, watu wengi waliondoka wakaenda. Hiyo 66 anasema kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake, sio wengi wasioamini, miongoni mwa wanafunzi wake. Na maana hao walikuwa tayari walishakaa na yeye, ni watu waliookoka leo, walishindwa wakaondoka. Kwa sura ya leo tutasema ni watu waliookoka. Miongoni mwa wanafunzi wake walirejea nyuma wasiandamane naye. Lile neno lilikuwa gumu. Na unajua lilikuwa gumu kwa sababu gani? Lilikuwa gumu kwa sababu Musa alifundisha kwamba mtu asile nyama ya mtu wala mtu asile damu, asinywe damu. Sasa wakaona huyu anasema ni mwana wa Mungu, alafu tena anatuambia tule nyama yake, anasema tule damu yake. Inawezekanaje? Unaona wale sasa wanatembea na Torati na ufahamu wa kimwili juu ya Torati, ambapo sasa Yesu Kristo ameleta agano jipya, na agano jipya ambalo aliloleta sasa yeye sasa ndiyo anasimama katika ile nafasi. Kwa hiyo ndio sisi sasa tunatakiwa tule nyama yake na tule damu yake kwa njia hii ya ushirika. Lakini hawa kwa sababu walikuwa wanatembea katika ile sheria ya Torati, ilikuwa ngumu wao kuweza kuelewa hili. Ili waweze kumuelewa Yesu, walitakiwa wa switch off kile ambacho walichokuwa nacho, alafu kisha waweze kuingia katika agano na Yesu. Na hiyo ndio ambayo imewafungia Israeli mpaka leo. Hawajafunguliwa huo mlango, na mlango huo umefunguliwa kwa sisi mataifa.
Kwa sababu wale kuna vitu ambavyo vilikuwa vinapingana na hichi ambacho nani Yesu ambacho alikuwa anakisema hapa. Kwa Musa aliwaambia kabisa mtu asile nyama na wala asinywe damu. Sasa hao wanasema huyu anatuambiaje sisi tule nyama yake? Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, na nyinyi mwataka kuondoka? Hilo swali si gumu, eh? Watu wote kanisani waondoke, alafu sasa mimi nawauliza, na nyinyi mnataka kuondoka je? Johnson naona anataka kuondoka, na Jema naona anataka kuondoka. Si unaona ni gumu? Yaani natoa mfano lilivyokuwa gumu kwa wale. Kwa wale 12 ndio wale ambao Yesu aligharamia kukaa nao na kuwafundisha. Alikuwa nao pembeni akiwachana nao wengine wanafunzi wanakuja katika kusanyiko. Lakini wale alikuwa nao ndio alikuwa anawaandaa watakaobeba kijiti baada ya yeye kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lilikuwa ni swali ambalo lilikuwa ni gumu. Na tunaona ni jinsi gani ambavyo walimjibu wakamwambia kwamba basi Simon Petro ndo akajibu akasema, Bwana, twende kwa nani? Wewe una maneno ya uzima wa milele. Kwa sababu Petro, unaona Petro alikuwa anapokea mafunuo halisi juu ya Yesu. Hapa alipokea ufunuo huu kwamba huyu neno analolisema hili ni la rohoni. Sema wewe ndio una neno la kweli. Na ndio pale alipowauliza tena kwamba watu wanasema mimi ni nani? Oh, wengine wanasema wewe Elia, wengine aya, na nyinyi mwasema mimi ni nani? Wote hakuna aliyejibu, Petro ndio alijibu. Kwa hiyo Petro alikuwa rohoni wakati huu akijibu. Pamoja wakati, ndio maana ilibidi shetani amvamie wakati ule wa Yesu kutaka kwenda sasa kuingia kwenye kusudi la Mungu. Na hapo ndo nataka unielewe makini sasa. Petro huyu ambaye alikuwa rohoni vizuri na alikuwa kila wakati yeye amesimama na Yesu, mpaka anamwambia Yesu hakuna mtu atakugusa. Hakuna mtu atakugusa. Yaani kama vile tuko hapo tunasema kwamba hamna, tunasimama kwa ajili ya kazi ya Mungu, tunasimama kwa ajili ya mtumishi, tunasimama kwa ajili ya yaani tumesimama kama timu tunafanya kazi, tumesimama. Alafu ghafla anamkana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mpaka alichukua hatua ya kukata mtu sikio. Unaweza ukaelewa kwamba alikuwa amemshiba Yesu kwa kiasi gani. Kwa sababu kuna vitu vingi alikuwa anavifahamu Petro katika roho juu ya Yesu ambao wale wengine walikuwa hawavijui. Lakini ilipofika wakati shetani aliingia na akamkataa. Lakini Yesu aliliona hilo na ndio akamwambia kwamba nakuombea. Na Petro akarudi. Ukiangalia hao wawili, Yuda alimkana Yesu kwa kumsulubisha, alihakutubu, lakini huyu alimkana Yesu kwa maneno akawa amerudi. So haijalishi mtu uko vipi kwa jinsi unavyojiona. Nimetoa huu mfano wa Petro kutaka kuonyesha kwamba saa yoyote shetani anaweza akajitokeza wakati wewe hujui, na ukashangaa mtu wako wa rohoni amebanwa na amefinywa, na ukajikuta kile ulichokuwa unakijua, kile ulichokuwa unakiamini, kile ulichokuwa unakielewa ukielewi tena, kwa sababu ilikuwa ni kicha staajabu. Saa hiyo hiyo yeye amekata watu masikio akisema hakuna mtu atakugusa, alafu baada ya muda mfupi anasema simjui. Haleluya. Ni kitu cha kuwa makini sana. Ndio maana Biblia inasema kwamba ajionee amesimama na angalia asianguke. Kwamba usije ukajitengenezea misingi ya kwamba mimi hapana, mimi siwezi kuanguka. Mimi maana mimi nasema mimi nakaa kwenye toba siku zote. Siku zote. Kwa sababu bado nahitaji neema, nahitaji rehema zake ili ziweze kunisaidia. Kwanza wakati ninapofikiria kwamba sasa mimi ndio nimefika ama mimi ndio nimesimama, kumbe anguko langu limeshanijia. Na Petro ndivyo ambavyo lilivyomjia. By the time anakuja kurealize nini kinachoendelea, alishatimiza lile kusudi alilotakiwa kulitimiza na kumkana Yesu, ndio anarudi tena kwenda kutubu. Amina. Kwa maana hiyo nikimalizia niseme tu kwamba sisi tuliookoka ni vizuri tukaweza kuyafahamu haya na kujua kwamba mkate na leo hii tunaona ni jinsi gani ambavyo ni ngumu hata sisi tuliookoka kuweza kuelewa lugha ya roho. Na tukiangalia tunaona kwamba Yesu wakati huo, wakati akiwa hapa duniani, aliwalisha watu 5,000. Wakimtafuta Yesu kila mahali anaenda. Na kwa sura ya kawaida utafikiri kwamba walikuwa nani atanijua, lakini Bwana ananijua.
Kwa hiyo ni vyema kushuka na kunyenyekea mbele zake yeye anayetuona ili tuweze kusalimika kuliko kujificha mbele zake pasipo mimi kujua. Wakimfuata kwa ajili ya mikate. Na Yesu akawaambia kwamba nyinyi mimi nimewaacha kule, mnaenda wapi? Tunafuata. Akasema nyinyi si mikate ndio mnafuata. Kwani ni mimi? Kwa sababu aliwaona na akawajua. Kwa hiyo na sisi tujikague na tuweze kuangalia maisha yangu ya wokovu yamebezi wapi, yamelenga nini? Nimeokoka sawa, lakini haya maisha yangu ya wokovu haya yamelenga nini? Ni kitu gani mimi kinakitafuta kwa Yesu? Umekosa chakula siku 10, utakaa na Yesu? Watu waliokoka siku hizi wanaweza kukaa. Wewe jamaa unaweza? Kwenye Bible unakimbia. Kimo wewe unaweza? Wewe Fadhili unaweza? Hatutakuona tena hapa kwenye keyboard. Utaanza kudai kusema kwa watu wenyewe hata walijali, watu wenyewe sijui nani nani nani. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni haya ambayo yanayofanyika leo, sura tofauti, lakini ni kitu kile kile, roho ni ile ile kama nilivyosema jana. Roho ni ile ile inayotenda kazi, ila mfumo wa utendaji ndio tofauti. Hawa Yesu aliwaacha wakachukua mashua wakasema tunamfuata. Eti sasa wanaingia gharama kwenda kumtafuta Yesu. Hakuna kitu kama hicho. Mikate. Yesu aliona mioyo yao. Sasa mimi na nijihoji kwamba maisha yangu ya wokovu natafuta nini? Natafuta nini? Kwamba itakapofika mahali kwamba hakuna kitu kabisa, kila kitu kimepinduka, nina uwezo wa kusimama na Yesu? Hilo ndio unatakiwa ujihoji kabla hujaja kushiriki. Kama unajua kwamba hauwezi, ujue basi unaomba hiyo neema na Mungu akusaidie. Na kama unajua ulishaharibu katika eneo hilo, na utubu. Maana hiyo ni dhambi. Watu si mnashinda, watu mmejaa uzuru, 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 uzuru. Wewe sikilizeni. Nani anakuajiri kwenye kampuni yake uombe uzuru kila wiki, unaomba uzuru kila wiki? Sema kufukuza kazi bila notice. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Aha. Kwa Mungu kila siku uzuru, kila siku uzuru, kila siku uzuru, kila siku uzuru. Jihoji. Jihoji. Kwa nini sio uzuru kwa ajili ya hivyo vitu vingine, ni uzuru kwa Yesu? Kwa nini sio uzuru kwa ajili ya vitu vingine? Uzuru ni kwa ajili ya uzuru unakuja kwa ajili ya kuja kwenye ibada. Jihoji kama unastahili kuwa na ushirika naye kwa njia ya mkate na damu yake. Na kama utaona kwamba ulikuwa unakosea haya na sasa uamue kutengeneza, na utengeneze kweli, kwa sababu hakuna karata. Paulo amesema hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imefika wakati kwamba kanisa sasa tubadilike. Haleluya. Tubadilike na tuondoke katika ule mzaha, kwa sababu kwa kufanya hivyo tumekaa jangwani. Kanisa la Yesu liko jangwani, pamoja na yote ambayo yanayofanyika na kushiriki kote kunakofanyika, lakini bado tuko jangwani. Lakini tunataka tutoke jangwani ili tukae katika ule ushirika sasa wa kudumu na Yesu. Haleluya. Amen. Sasa haya mengine nafikiri sitasema, nitakuja kuyasema wakati mwingine. Niseme tu kwamba unapojikagua, unapojikagua kama unastahili kunywa huo mwili, ni kwamba unatakiwa ujikague kuangalia ule upendo ulio nao kwake Kristo Yesu na uweke kwenye kipimo. Uweke tu kwenye mizani. Mizani utakayoiweka ni angalia thamani ya Yesu na uangalie thamani ya maisha yako. Alafu uone ni kitu gani ambacho umekipa nafasi ya kwanza. Hapo itatosha wewe kujua kwamba unastahili kutengeneza ama hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unastahili kushiriki ama hapana. Kwa sababu kama yeye nilianza na kusema, ambapo nataka kumaliza kwa kusema hivi hilo hilo. Nilianza kwa kusema kwamba Yesu Kristo alipokaa na wanafunzi wake, ile ilikuwa ni last supper, chakula cha usiku cha mwisho. Kwa maana kilikuwa alianza nao safari, akaenda nao akiwafundisha, akiwaangalia, akiwakagua, hivyo kuwaelekeza na kadhalika, akawathibitisha ya kwamba sasa anaweza kuingia agano na wao. Kwa sababu vigezo vingi aliviangalia, ndio akajua anaweza kuingia agano na wao. Na kumbuka, wakati anaingia agano na wao hawakujua kwamba Yesu anawaacha.
Wao walijua wataendelea kuwa nao. Lakini Yesu alikuwa anaangalia vile vigezo kwa sababu alijua kwamba sitakuwa nao. Kwa hiyo kuna vitu ilikuwa lazima avitazame, aone kwamba wakati mimi nitakapokuwa nimeshaondoka, hii gharama niliyoilipa hii ya kifo changu itaendelea ama watu wataingia mitini. Wanafunzi wake wangapi? 12. Itaendelea ama wataingia mitini. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba ni kwa kina gani, kwa mapana gani na kwa urefu gani aliwathibitisha kwamba hata kama watakutana na kitu gani hawataniacha. Ndio akaingia kwenye ile agano la ushirika la mkate na damu. Na sasa ukisoma historia, tunakutana na historia ya kila mmoja kifo chake kilivyokuwa. Kwa nini? Kwa sababu walithibitika mbele za Bwana, walithibitika katika ushirika wao. Kwa hiyo hawakupenda maisha yao hata kufa. Waliisimamia Injili, walisimama kwa ajili ya Bwana, pamoja na kwamba Yesu mwenyewe alikuwa hayupo tena. Basi wakawa na nguvu zaidi wakati Yesu alipokuwa ameshaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ikatokea kwamba mimi hamunioni hapa tena miezi mitatu. Mama yuko wapi? Mama yuko wapi? Ah. Sasa siku hizi haji. Niseme tu mimi nisafiri hapa alafu nisiwaage niende kimya. Maswali yatakuwa mengi alafu watu wataanza kulegea. Wataanza kulegea. Na mchungaji usinifiche. Ikitokea. Usifiche. Usije ukabeba hiyo dhambi. Usifiche. Ndivyo inavyokuwa. Kwani hamjaona nyinyi mchungaji akisafiri kanisa? Si nimezunguka makanisa mengi. Msafiri mchungaji akiwa hayupo, kanisa linapwaya. Sasa wale watu walikuwa ni wa Yesu, wale walikuwa hawana ushirika na Yesu. Lakini mimi nazungumza habari ya ushirika na Yesu. Ushirika na Yesu kiasi ambacho mkisukwasukwa hapa na mimi sipo, mtasimama nyinyi. Kina Petro walianza kusukwasukwa wakati Yesu ashaenda zake. Na ndio walisimama, walianza kupelekwa. Wakati Yesu yupo, Yesu ndio alipelekwa kwa Pilato. Lakini Yesu ameondoka, kina Petro ndio walipelekwa sasa kwenye magereza, kwenye mabaraza. Na walipofika pale, Biblia inasema katika Matendo sura ile ya 4 akasema kwa ujasiri Petro alijibu. Alijibu. Na akasema tunasimama hapa kwa ajili ya Kristo Yesu, yule ambaye mlimsulubisha, bila kuogopa kwamba watampeleka wapi, watamfanya nini. Mtu wa namna hiyo ndio anastahili kuwa na ushirika na Kristo Yesu kwa njia ya damu na mwili wake. Amina. Kwa hiyo hivi ni vitu ninavyotaka kusema kwamba jihoji upendo wako kwa Kristo, uweke kwenye mizani na maisha yako. Angalia ile ratili inaangukia wapi. Ukiona inaangukia kwenye maisha yako, anza upya na Bwana. Amina. Kama unaona unaweza, lakini kama unaona uwezo, unaweza ukaendelea hivyo hivyo kama huna hiyo stamina. Lakini anza kwanza na vizuri na Bwana ili uweze kwenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Cha pili chengine ambacho cha kujikagua nacho, unajikagua kuangalia ama kutazama kwamba je, unamsikia Roho wa Mungu? Unamsikia? Sasa nikisema kumsikia, sina maana kwamba unamsikia kwa sauti, sijui unamsikia. Kwa sababu yule anakwenda na mtu kulingana na ile nafasi na level ambayo mtu anapokuwa. Lakini kumsikia kwa mfano, tusome Warumi ndio niweze kuieleza hii. Warumi sura ile ya 10, niielezee hapo ili nimalize hapo. Angalia hizi zime mbili za kujitazama, za kujikagua, ili sasa kila mtu anapojihoji ajue anajihoji kwenye nini. Warumi sura ile ya 10 mstari ni wa 17 anasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Unaona? Yaani imani, ili nipate imani, ili nimwamini Yesu, lazima niwe nina kitu nilisikia. Na hicho kitu nilichokisikia ni lile neno la kweli la Kristo Yesu ambalo ndio linanijengea mimi uimara ndani yangu wa kusimama na kujizatiti katika Kristo. Ambapo ndio wale mitume walisimama katika neno ambalo walisikia kutoka kwa Kristo Yesu hadi wakayapoteza maisha yao wakiwa wamesimama pale pale. Lakini leo hii ni sauti ngapi ambazo nazozisikia ama ambazo nilishazisikia ambazo zimecreate ama zimetengeneza mtafaruku kwa yule mtu wa rohoni kuweza kumsikia Roho wa Mungu asemapo kupitia neno lake? Nafikiri hapo nimeeleweka.
Ama sijaelewa? Amina. Ndio nikasema kwamba unamsikia Roho wa Mungu, kwa sababu kumsikia hata kwenye neno. Kwa sababu kama humsikii ni ngumu kukua kiimani. Yaani imani yako ndani ya Kristo haiwezi kukua, kwa sababu inakuwa pale mahali unapoendelea kusikia. Unaposoma utamsikia akisema. Hata sahii anasema, unamsikia hivyo. Na ukiwa peke yako katika kutafakari unamsikia, kwa sababu huwa anasemaga pia kupitia ndani mwetu. Kwa hiyo katika njia nyingi tu, kwa ndoto na mambo mengine mengi, kwa njia zote hizo ambazo anazosema ukimsikia, basi ni rahisi kukua kiimani. Na ndipo pale sasa unapokuwa kiimani, ushirika wako na Kristo Yesu unakuwepo, kwa sababu ya lile neno ambalo unakuwa unalisikia. Maana neno ndio linalojenga ule ushirika kati yetu sisi na Kristo Yesu, kiasi ambacho hata dhambi inakaa mbali na sisi. Amina. Hilo la pili la kujichunguza, si kujichunguza ama kufanya nini, kujikagua. Tumesema upendo ya kwanza, ya pili ni kama unamsikia Roho wa Mungu, ya tatu ziko nyingi lakini mimi nimeweka nne tu ili kutokuwachosha. Ya tatu ni yani jihoji kama unamuelewa. Kwa sababu kusikia ni jambo moja na kumuelewa ni jambo lingine. Tumeona hapa, tumeangalia katika hii Yohana sura ya 6, tumeona ni jinsi gani ambavyo hao watu walikuwa kwenye sinagogi wanafundishwa, wanamsikia Yesu. Sio kwamba walikuwa viziwi, lakini hawakumuelewa. Kwa sababu kuelewa ndio kunanifikisha kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo inatakiwa nijihoji kama kweli ninamuelewa Roho wa Mungu akisema na mimi. Ambaye hiyo ile ya kwanza umeandika Rumi sura ya 10, hii ya kumsikii ambaye ndio ya pili. Hii ya tatu andika Yohana sura ya 6 kuanzia mstari wa 60, ile ambayo tumekuwa tukisoma hapa. Yohana Mtakatifu sura ya 6. Hatutaisoma kwa sababu tumeshaisoma. Hawa watu wakasema mambo haya ni magumu. Neno la Mungu limekuja kwako mara ngapi ukaliona ni gumu kwako? Yaani ukalikataa, ukalipunch. Ukaliona hili sijui hata kama lina maana. Lina uhakika ndani yake. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe sana. La mwisho ni ujikague kama unaamini kama Yesu anaweza. Kama unaamini Yesu anaweza. Kama unaamini Yesu anaweza. Hilo linaweza likawa tofauti kidogo na unavyoweza kuelewa, kwa sababu utasema si nimeamini, najua Yesu anaweza. Lakini kuamini kama Yesu anaweza ni pale mahali ambapo utabaki umesimama naye kama nilivyoeleza, hata wakati wa dhiki, hata wakati wa ugumu. Hapo ndio unakuwa umeamini ya kwamba Yesu anaweza. Na kwa sababu hiyo, katika kuamini huko ndiko unapokea haki. Ndio maana tunaambiwa kwamba haki yetu iko ndani ya Kristo Yesu. Na ili niipokee, lazima mimi niamini kwamba anaweza. Ndipo sasa mimi naipata ile haki ya uweza wake. Haki hiyo ninapoipata, uweza wake sasa unaanza kudhihirika ndani yangu. Uweza wake haudhihiriki ndani yangu hivi hivi hivi, hapana. Katika kuamini naipata ile haki, yeye anaachilia sasa ule uweza wake unakaa ndani yangu na kuishi kwangu, kwamba ule uweza wake. Sasa sisemi tusifunge na kuomba, hautahitaji mimi nifunge kwanza ndipo aweze kuuachilia, kwa sababu hatua ya kwanza kabla hujaingia kwenye kufunga na kuomba, kwanza uamini kwamba Mungu yupo. Si amesema Waebrania? Hakuna mtu anayeweza kumpendeza Mungu asipoamini. Kwa hiyo la kwanza niamini kwanza, ndipo ule uweza wake sasa uweze kuachiliwa. Sasa nikija nikiomba, nikija nikifunga, inakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi tuliokoka twataka kufunga, twataka kuomba kwa wale wanaoweza. Wengine hawataki kufunga Hawataki kuomba. Wengine wanataka kufunga, wanataka kuomba, lakini hawako tayari kuamini kwamba Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ambayo natakiwa nijikague, kwa sababu nataka niipate haki yangu. Haki, yani haki yake Kristo iweze kutenda kazi ndani yangu. Na hiyo utaandika Warumi sura hiyo ya 10 mstari ule wa 9. Mstari wa 9. Anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini, sio kumkiri tu, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, kwamba umeamini sasa uweza utaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo napashwa mimi niweze kujikagua na kuweza kuona kwamba kiwango changu kiko wapi cha kunistahilisha mimi kuweza kushiriki meza ya Bwana. Jamani, vitu vingine vyote imebidi niviache kwa sababu ya muda. Kuna siku tutakuja kujifunza tu kama somo tu, alafu nafikiri ndio nitaenda ndani zaidi, lakini leo wacha tuende tu katika juu juu juu. Kwa hiyo jamaa utatuongoza wimbo Usinipite Mwokozi, ili tuweze kupeana nafasi ya kila mmoja kuweza kujikagua na aone nani anastahili, alafu ndio tutaingia katika ibada takatifu ya ushirika. Amina. Tafakari ndani ya moyo wako ukamuite Yesu akusikie. Ni wakati ambao unapaswa kujihoji mwenyewe sasa, kama Paulo alivyosema katika Wakorintho ile wa kwanza sura ya 11 mstari wa 28, lakini mtu na ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokupambanua mwili ule. Mtu yeyote ambaye anaona hali yake haiko sawa, kabla hatujaingia katika kushiriki, nitakuomba uje tu hapa mbele ili tuweze kuomba pamoja, uweze kupata nafasi ya kuweza kushiriki. Nimeweza kueleza kwa kifupi, lakini kama yako ambaye yanagusa eneo lako la maisha, njoo hapa mbele ili tuweze kuomba pamoja. Sikie unapozuru wengine, usinipite.
Sioshwi dhambi zangu ila damu
Haleluya. Haleluya Baba. Haleluya Baba. Utukuzwe peke yako Bwana. Wewe ambaye Bwana uliutoa mwili wako kwa ajili yetu. Wewe ambaye Baba uliachia damu yako ikamwagika kwa ajili yetu. Utukuzwe peke yako saa hii tunapokwenda kuingia katika ushirika huu. Wacha neema yako itoshe katika maisha yetu asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Robo shakaraba shantara masaka ya baba. Asante Yesu, asante Mwokozi. Robo saka ya mashantara basaka. Amen. Haleluya Baba. Oh, glory Bwana. Asante Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 11 ambayo tulitoka kusoma mstari wa 24. Biblia inasema, naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Yesu Kristo aliumega mkate akawapa wanafunzi wake, na kama alivyowapa wakaushika, nawe shika mkate wako hivyo, ili unapokwenda kuula iwe ni ukumbusho kwa ajili ya kukumbuka mwili wa Kristo Yesu ulioteswa pale msalabani, na uweze kukumbuka kwamba ni kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya mwili wako ambaye Baba tumenyoosha mikono yetu kwa ajili ya kwenda kuingia katika ushirika huu Bwana wa Agano Jipya katika njia ya meza ya Bwana. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba katika ibada hii ambaye ni takatifu mbele zako, mahali ambapo hata malaika wa mbinguni wanashangilia wanapoliona tendo hili, tunajiweka wakfu mikononi mwako tunapokwenda kushiriki ibada hii takatifu ambayo ni sherehe ya ukombozi wetu. Saa hii na wakati huu Bwana, tunapokwenda kula mwili wako, tunaomba basi upatanisho wa kudumu milele na milele kati yetu sisi na wewe. Na kanisa tuseme amen, na ukale mkate wako. Amen. Mstari wa 25 anasema, na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila muulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ni mwema. Damu yako takatifu tumeishika katika mikono yetu, ikiwa ni agano la umilele katika maisha yetu, agano la uponyaji, agano la ukombozi, agano la ushindi wetu. Maana ndipo neno lako linasema katika Ufunuo ya kwamba walimshinda adui shetani kwa neno la ushuhuda na kwa damu yako. Ni damu yako ndio inayotupa ushindi. Na asubuhi ya leo Bwana, tunakwenda kuingia katika agano la damu yako kwa njia ya meza yako, ambaye Bwana ulikuwa kielelezo ulipotuelekeza kupitia ulipokaa na kula siku ya mwisho na wanafunzi wako, ukatuagiza tufanye hivi hadi siku ile utakapo tukutanisha tena tukala ile karamu pamoja nawe uliosema itakuwa ni mpya. Tunaomba kwa karamu hii ambayo Bwana tunaiendeleza saa hii tunapokwenda kunywa damu yako takatifu, wacha ikajenge ushirika na kukazaliwe ushirika wa kudumu milele kati yetu sisi na wewe katika ibada takatifu na ushindi katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo, kunywa damu ya Yesu.